Sana, naifurahia sana, bana inanisaidia sana ngambo ya maisha. Nilikuwa napenda kushinda shinda mu atelier, niko naona siku wanashona wataere. Na mimi nikakuwa nasema na mie mwisho wa mwisho mimi ndashonaka tu. Sasa ndio vile Mungu akanisaidia, juu mtu analomba Mungu ndio Mungu ananipatiaka. Kabisa wenyewe hawapendi kutumika. Waje hapa tawafundisha kutumika kazi ya mikono. Juu na wengine biko wanakuya kabisa, iko nasema ndawafundisha, ndawafundisha. Nasema sawa, karibu sana mkuje ndawafundisha. Na ndio vile wakina mama wale wavivu wenyewe wako nashinda kunyumba kuanzia asubuhi mpaka jioni bila kazi. Wajitahidi kabisa watafute kazi ya kufanya. Hii kazi ya mashini ni kazi mzuri sana.
Wapenzi watazamaji wa ASOV TV, karibuni kwa mara nyingine tena kunako kipindi ASOV TV, ikiwa kwa leo tuliweza kutembelea hapa mtaa wa Buterere, ikiwa tuliweza kutembelea wakina mama ambao wanafanya kazi ya kuweza kushona nguo ima wafundi cherehani ambao tutakuwa nao kwa siku hii ya leo. Mengi zaidi ungana nami ikiwa tutaweza kukuletea mengi tu kunako kipindi hiki. Naam, wapenzi watazamaji wa ASOV TV, kama vile tuliweza kuahidi kuwa tutakuwa na kina mama ambao wanafanya ufundi cherehani ima kazi ya kushona, ni wakina mama hawa ambao tunao, ikiwa tutaanzia kwako Bi Zamda, pengine upande wako utaweza kutueleza kazi hii ulianza lini? Ulianza kazi hii lini?
Nashukuru kwa kunipa sauti. Mimi ndo naitwa Zamda Omari. Mbo hii kazi yangu ya mikono nakuwa nayo miaka 6 niko na hii, niko natumika hii kazi ya mikono. Mbo hii kazi yangu ya mikono naipenda sana, naifurahia sana, bana inanisaidia sana ngambo ya maisha. Na ndio maana hii kazi naifurahia na mimi naipenda. Ndio vile.
Unaweza kutueleza ulianza lini? Ulianza lini kama unakumbuka mwaka? Ulianza lini kufanya kazi hii?
Oh, nilianza tuseme mdemile 2011 ndio nilianza hii kazi ya kushona. Nilisomaka kwanza miezi 6, bo nikamaliza miezi 6 nikapata brevet, nikaenda mu atelier nikajifunza tena ingine miezi 3. Sasa nilijua ndo na mie Mungu akanisaidia mimi nikapata na mie yangu nani elimu na mimi nikajizoeza mzuri. Sasa nikaona nisajua, ndio nikaona mbona nifungule mimi yangu atelier na mie niko nashona. Ndio vile.
Vile vile pengine unaweza ukatueleza ikiwa kazi ulibahatika kusoma?
Ndio nilibahatika kusoma.
Na ikiwa kazi ni nyingi za mikono, kuna mambo ya kufuma shuka vile, kuna hayo mambo ya kushona, kuna kuchuuza. Kwa nini uliweza kupendelea kazi hii ya kuweza kushona nguo? Pengine unaweza ukaeleza wale ambao wanatutazama, ni kitu gani ambacho kiliweza kupelekea wewe kuweza kuchagua hii kazi ya kuweza kushona nguo?
Niliweza kuchagua hii kazi ya kushona nguo juu ni kazi tu nilikuwa nafurahia tu depuis zamani, ningali binti, nilikuwa naipenda sana. Nikaenda mu atelier, bali nilikuwa napenda kushinda shinda mu atelier, nilikuwa naona siku wanashona wataere. Mimi nikakuwa nasema na mie mwisho wa mwisho mimi ndashonaka tu. Sasa ndio vile Mungu akanisaidia, juu mtu analomba Mungu ndio Mungu ananipatiaka. Mungu akanisaidia mimi nikapata ile elimu ya kujifunza, nikajua na ndio hivyo na mimi nakuwa na yangu atelier.
Na pengine kunako kazi yako hii ya kushona, unaweza kuwa ulipata cheti cha kuweza kuthibitishia kuwa wewe ni fundi cherehani?
Ndio nilipata cheti, cheti niko nayo kabisa ndani. Cheti nilisoma ile miezi 6 tukapata hiyo macheti na tuko nazo ndani.
Na pengine vile vile unaweza ukatueleza kunako kazi yako hii ya ufundi cherehani ima ya kushona nguo, ni faida zipi ambazo unazozipata? Kuna wale watu ambao wanategemea kunako kazi yao mambo mengi, maisha, au pengine vile vile unaweza ukatueleza pengine kuna Mukhtar Omar Said anajiita kwa jina la Mukhtar kutoka Sweden, ikiwa ni mpenzi wa ASOV TV, ameweza kututumia message, anauliza pengine unaweza ukazungumzia ni faida ipi ambayo unayoipata kunako kazi yako Hii ya kuweza kushona?
Faida mimi naona yenye iko faida, iko na faida mingi kazi ya kushona. Juu mtu apataki kila siku, huko siku utakia mwatelier unashinda vile bila kupata, na huko siku utapata, na ndo vile. Ndo faida mimi niko naona juu hautalala njala na unajua yeye kazi yako ya mikono, watakuletea kiraka pale unampigia na unapata chakula ya kukula. Ndio naona faida yenye iko mwa hiyo kazi.
Ndiyo, kwa yule ambaye anaweza akajifikiria mashini kama hizi uliweza kuzitoa wapi? Ikiwa tunaona kuna mashini kama vile tatu vile, unaweza kulizitoa wapi?
Mashini vile ziko humu atelier tuko batatu, na ndio vile kila mtu kuna mashini yake. Mimi niko na moja, mwingine mwenzangu moja, mwingine moja. Ndio vile tuko hivyo.
Na kunako ikiwa uliweza kutueleza kuona kitambo sasa umeweza kujifunza kazi hii, unaye mme, unaye watoto?
Ndio niko na mume na niko na watoto. Watoto tano.
Na inaweza kukizi mahitaji yako. Kuna yale mahitaji madogo madogo huwa ambayo yenye yanakuwa yanahitajika kwa watoto. Watoto pengine ataweza kuwa anahitaji kanda mbili vile, anahitaji daftari, makae, shuleni. Una uwezo wa kuweza kumudu mahitaji kama hayo?
Hiyo uwezo ndo sijakuwa nayo, lakini ile kidogo kidogo tu ile kujisaidia niko nasaidia kabisa. Nikipata ile kidogo akilipapa ikosi, sema ile masomo njoo, ewa sija nani, lakini papa chakula kama kidogo kidogo tunaendelea nayo pole pole.
Kama vile tunaye Jules Musaba ikiwa ni mpenzi wa ASOV TV, anaweza akajiuliza kunako changamoto ambazo unazokutana nazo kunako kazi yako hii ya ufundi cherehani ama ya kushona. Changamoto yani matatizo ambayo huwa unakumbana nayo kunako kazi yako hii.
Mie depuis nianze shonea siyaona matatizo kwa hii kazi yangu ya kushona. Bo mingi nasikia wanasema sema miguu inaluma, sasa kupedale wengine nini, lakini mimi matatizo hayanifikiaka kabisa, ndio mimi nashukuru Mungu.
Na kwa wale ambao wanazungumzia kuwa inakuwa ni tatizo kwa kina mama, ikiwa mwanamama bado anazaa alafu anafanya kazi kama hii ya kuweza kutumia, anatumia miguu kwa sana. Sijui unafanya kitu gani haswa? Unafanya kitu gani ili kuweza kusaidia usiweze kupata na matatizo kama wale ambao wanasema kuwa watu wanachoka ama hii ya kuweza kupedale vile inakuwa ni shida upande wao.
Mimi kwa upande wangu mie hakuna mimi ndio mtu anasikia miguu inaluma, nasikia ile mchoko, sawa ya kupedale kama kuna shona manguo mingi unasikia mwili inaluma, nakunywa tu ile para mbili tu na mimi nasikia afadhali. Basi hakuna vingine mimi natumiaka.
Kwa wale ambao huwa wanatumia maji kusema kuweza kupunguza mchoko, upande wako wewe hiyo au vitumii?
Hiyo sivitumiaki kabisa, sivitumiaki.
Ndiyo.
Nikisikia tu hiyo mchoko tu mimi nachoka sana, nakunywa tu ile para tu yangu mbili basi. Na mimi nasikia afadhali, na kesho tena nakia mkazi na mimi nashona tena.
Ndiyo. Na kuna desturi ambayo huwa wanazungumzia kuwa wafundi wengi wanazungumzia kuwa wafundi wengi huwa ni waongo. Wafundi wengi huwa wanatumia uongo kunako kazi yao. Unaweza kamwahidi mtu pengine amempa nguo akamwahidi atampa mnamo siku 2 au siku 3. Upande wako hichi kitu hakija kutokea au hujawahi kuitwa Mungu?
Mimi sijawahi kuitwa Mungu juu mimi nakuwa nikipatia mtu rendezvous na ndio ile siku. Nikwambia kia kesho na ndio kesho utakutosha nguo yako zamani nishamaliza. Lakini ile ya kusema sema niite Mungu juu ya nguo hapana. Mimi siko hivi vile.
Ndiyo. Tuweze kumpa kwanza pole sana Darishka. Darishka akiwa Londres, akiwa tunasema pole sana kwa kuweza kupata na matatizo ya kuweza matatizo huko kwenu, ikiwa pengine unasumbuliwa na afya, pole sana, tunakupa pole sana. ASOV TV tunasema tunakupenda sana. Na vile vile ikiwa huko kunako changamoto za udaktari, ikiwa ni daktari unafanya kazi ya udaktari wakati huyu wa coronavirus, pole sana. Na pengine upande wako unaweza kupendelea kujua kunako kazi ya Bizamda, ameshawahi kuwafunza wengine hii kazi au imekuwaje? Ni swali kutoka kwa Darishka kutoka Londres. Unaweza kuzungumziaje? Umeshabahatika kuweza kuwafundisha wengine wakina dada ama wakina mama kazi hii ya kuweza kushona?
Ndiyo, nimeshabahatika kufundisha.
Wako mwingine mwaiko humu ni mwanafunzi tunaikaa naye humu. Karibu batatu baine nitafundisha kushona na basa jua nabo, na ndio vile wanaendelea na kushona tu nabo.
Ndiyo. Tunakaribia kutamatisha kipindi hiki ambapo kwa leo tuliweza kuongea na kina mama ambao ni mafundi cherehani. Kwanza tumpe salamu za rambirambi Chantal Bisengeta, tukimpa pole sana kwa kuweza kumkosa mzazi wa kike. Ikiwa upande wako uliweza kutoa swali, kututumia message, unaulizia Bi Zamda, unamuuliza Bi Zamda kuwa pengine anaweza kuwa anafahamu mishono ya aina ngapi. Karibu sana Bi Zamda, pengine unaweza ukajibu swala la Bi Chantal Bisengeta.
Oh, mi mishono yenyewe naelewa mishono ya wanawake. Ndio vile. Mishono ya wanawake, malibaya, mamodeli, kila modeli ya libaya najitahidi kushona, jipe, seme suruali ndio inanishindaka ya wanaume ya porte ceinture ya tirete, lakini ya elastiki nashona, chemise nashona, ile mamodeli yote najua kushona. Na nishinda ni pantalo tu ya ceinture, ya porte ceinture, ya ceinture na tirete ndio sijuaki. Lakini elastike tu pantalo ya kukata elastike mimi nashona kabisa bien, malibaya nashona bien, jipe nashona bien.
Unaweza ukaelezaje kunako maendeleo ya kazi yako? Pengine uliipenda kwa kuweza kusema kuwa napendelea niifanye hii kazi ili mradi iweze kukizi mahitaji, iweze kunisogeza mbele kimaisha, kama vile uliweza kutuzungumzia kuwa una watoto, una mme, unapendelea kitu gani haswa kiweze kuongezeka kunako kazi yako hii ili uzidi kuendelea zaidi?
Mimi nahitaji tu vitu vingi nani mwa hii atelier juu ni ukosefu tu ndo tuko nayo, lakini ningekuwa sasa niko na uwezo ningeuza hata mashine ya Corneli, mashine ya nani ya surfilage ya vile. Juu ile mashine ndio ile franka iko na franka sana, ile mashine ya Corneli na surfilage na baby lock. Ndio hivyo. Nilikuwa sasa niko na uwezo kabisa ningeuza ile mashine nitie mwa atelier na ndio atelier inaendelea. Lakini hivi uwezo ngali chini, ndio maana natumia kwanza kwa hii mashine ya kawaida. Ndio hivyo.
Na pengine unaweza kutuelezaje ni mishono ipi ambayo watu huwa wanaipenda zaidi? Mfano wakina mama. Wakina mama huwa wanapenda mishono ya aina ipi ambayo huwa inawavutia sana?
Bo wakina mama wanapenda mishono ya Corneli, broderie, ya vile ya surfilage, ndio mishono zenyewe wanapenda zenyewe ziko kutope hizo. Ndio na mimi nilikuwa sasa Mungu ananijalia na mimi nipate hiyo mashine ya Corneli, kama mimi niko afadhali kabisa.
Na kunako atelier yako hii pengine una wafanyakazi wangapi?
Pale kuna wafanyakazi wawili.
Na pengine kwa kumalizia malizia Bi Zamda, unaweza kuelezaje ni unaweza kutoa ushauri upi kwa kina mama? Kwa kina mama ambao wale ambao huwa hawapendi kujishughulisha na kusema kuwa wanategemea tu kupewa pengine, na ikiwa wewe ni miongoni mwa kina mama ambao ulisema kuwa acha ujitolee ili uweze kujikwamua kunako maisha, ni malalamiko, ni wito upi ambao unaweza kueleza wakina mama ambao wanatusikiliza ama wanatufuatilia kwa mida hii?
Wakina mama kabisa wenyewe hawapendi kutumika. Waje hapa tawafundisha kutumika kazi ya mikono. Juu na wengine biko wanakuya kabisa, iko nasema ndawafundisha, ndawafundisha. Nasema sawa, karibu sana mkuje ndawafundisha. Na ndio vile wakina mama wale wavivu wenyewe kwa nashinda kunyumba kuanzia asubuhi mpaka jioni bila kazi. Wajitahidi kabisa watafute kazi ya kufanya. Hii kazi ya mashini ni kazi mzuri sana. Hata wanasema inachokesha, inafaa nini, lakini bana ni kazi kama Mungu anakubariki tu kabisa, ni kazi ya maana. Ndio vile wajikaze kabisa.
Na uwito, ikiwa unawaita wakina mama kuweza kuja kuweza kufunzwa kazi, na naona nikitizama kijumba hiki naona ni kidogo, pengine ukiweza kupata uwezo Kama vile umeweza kuzungumzia kuwa unahitaji mashine ya ufundi cherehani, yani ya broderie, ya croneri, ili kuweza kuzidi kuendelea zaidi.
Tawapokea.
Na jumba hili naona ni lidogo, pengine unaweza kuhitaji kubwa zaidi. Ni miongoni mwa mahitaji ambayo unayohitajia.
Ndiyo. Gisi mtu iko na tembea ndio vile nyumba, na tutapata nyumba ya kabambi kusaidia gisi mashini ziko munyumba. Hivi tungaki mwaka nyumba kwanza gisi mashini ziko na ndio vile tunaikala kwa lakini Mungu akisaidia tukikuwa na mwae tunapata ile mashini, tutafuta nyumba ya kabambi kuzidia hii.
Ndio. Ikiwa tunamalizia malizia, wapenzi watazamaji wa ASOV TV, tukizitoa salamu za rambirambi kwa wamama ASOV popote pale walipo ambao wanapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tunasema big up kwa sana. Vile vile tuzitoe salamu za rambirambi kwa wamama ASOV ambao wanapatikana Australia, na vile vile wamama ASOV ambao wanapatikana nchi ya Canada, wamama ASOV ambao wanapatikana Sweden. Tukizitoa salamu za rambirambi ima shukrani za dhati kwake Dajani akiwa Sweden. Vile vile wakina mama wa mama ASOV ambao wanapatikana South Africa, wa mama ASOV ambao wanapatikana Tanzania, vile vile wa mama ASOV ambao wanapatikana Burundi. Tunasema asanteni sana kwa kuweza kutufuatilia kwa karibu, kuweza kutazama kipindi hiki ambacho tuliweza kuzungumzia kuhusu kazi ya mikono, kazi ya ufundi cherehani, ambao tulikuwa na wakina dada ambao wanajishughulisha kazi za mikono, ikiwa nafahamia kuwa kazi za mikono huwa zinasaidia watu wengi sana, zinasaidia hasa hasa wakina mama, na kuweza kutoa wito kama vile Bizamda aliweza kuzungumzia kuwa wito kwa wakina mama wajitolee kuweza kufanya kazi za mikono, mambo ya kuweza kukaa chini na kuweza kutegemea tu pengine waume inakuwa ni shida kabisa, kama miaka hii ambayo watu wanapata shida kabisa ya matatizo kuhusu utumiaji wa pesa. Hata ukiwa na mwanaume vile vile anaweza akapendelea kuweza kupata msaada kutoka kwa mke wake. Shukran kwa wote. Upande wa maiki ulikuwa nami Ashura Kasim, kama vile niliweza kuwafahamisha, na jina langu maarufu ni Da Bijoux. Upande wa pili ambaye tulikuwa naye ambaye alikuwa akichukua sanamu ima cameraman alikuwa ni J kunako upande wa pili. Shukran kwa wote ambao mlikuwa mkitutazama kwa karibu. Tutarudia tena kwa mara nyingine tena, tutaomba muweze kuendelea kusikiliza ama kufuatilia kwa karibu, kutazama vipindi vya ASOV TV. Kwaherini.